Building a double-story house, the foundation goes deeper. But if you're building a normal house, there's no need of going deep. The bigger the testimony, the bigger the temptations. Sometimes if you want to testify big, there are other things that you need to cut off. What you are financially, what you are socially, what you are spiritually is a harvest of the past years. What we are going to harvest 5 years to come can only be planted now.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dora Mwita, ni mwanasheria na ni mtoto wa Prophet Walter Magaya. Mimi napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma ya PhD, kwa sababu kwa kupitia hiyo nimeweza kujitambua. Nikimwambia mtu kwamba nimeweza kujitambua anaweza asinielewe nina maana gani. Lakini kwa kifupi ninaweza nikaeleza kwa kutoa ushuhuda wangu ili uweze kujua ni kwa jinsi gani mimi nimejitambua. Kama nilivyosema hapo mwanzo, mimi ni mwanasheria, lakini pamoja na kuwa mwanasheria mambo yangu yalikuwa hayaendi. Kila ninachojaribu, ninajaribu lakini ninaanguka. Nimejaribu biashara, hata hiyo wanasheria wenyewe pia ni kitu ambacho kimefungwa kwa muda mrefu kiasi kwamba hakuna kinachoenda kwa kupitia huo wanasheria. Yaani kwamba nilikuwa sifaidiki kwa kupitia huo wanasheria. Lakini baada ya kumfahamu Prophet Magaya sasa, kitu gani nimelearn kutoka kwake? Cha kwanza alinifundisha kuhusiana na mwamko wa kibiashara. Kwenye hilo alifanyaje? Alinifundisha kwamba mimi ninao uwezo, kitu ambacho mimi mwenyewe nilishajiona kwamba mwefelia. Nilikuwa sioni kama naweza kufanya kitu kikatoka kwa watu kikaonekana. Lakini sasa yeye akanionyesha kwamba una uwezo wa kufanya kitu katika maisha na kikaonekana, uwe ni mtu mkubwa. Hicho kitu chenyewe tayari kilinivisha ujasiri. Lakini kana kwamba haitoshi, Prophet Magaya kingine alichokuwa anatufundisha ambacho najua hiyo ndo problem ya watu walio wengi ni kwamba kila mtu anajijua mimi sina capital. Kwa hiyo mwingine anasubiri mzazi afe, mwingine anasubiri akakope, na ndio maana watu wanawaza kwamba mtu utamkuta ana idea yake nzuri ya biashara lakini haifanyii kazi kwa sababu ana neno lake moja tu kwamba mimi sina capital. Lakini huwezi amini, kumbe ukiwa tu na idea we tayari una capital. Na kwamba baada ya kuwa na ile idea ni jinsi gani wewe utaweza kuitekeleza, ni ule mwamko. Tatizo letu sisi tunaishi kwa mazoea. Yaani unataka ulale bado masaa 8, unataka uwe na tabia zako zile zile, lakini na unategemea pia vitu vizuri vifanyike kwako. Na kutia moyo leo ndugu yangu ya kwamba kumbe wewe kuwa na wazo tu tayari wewe una capital. Na kwamba mimi nataka ni kuonyeshe kitu. Kwa mfano kwa vijana, mwingine anaweza akakopa akanyang'anya ili ahudhurie kitu kama fiesta. Lakini kumbe unaweza pia ukatafuta hela kwa msukumo huo huo ili uweze kuanzisha biashara, iwe ni ya genge, iwe ni biashara ya labda ya nini, ya duka, ukaanza kwa mtaji mdogo lakini mwishoni ukawa mtu mkubwa. Namshukuru pia president wetu wa Tanzania, President Magufuli, ambaye anawatia moyo vijana, anawatia moyo wafanyabiashara wadogo kwa kuambia kwamba wafanye biashara eneo lolote. Utakuta sasa hivi biashara kila mtu anafanya, yani kila mtu anaegesha mwavuli, anaegesha nini, anaanza biashara. Kwa hiyo wazo lake sasa likikumbana na haya mawazo ambayo nimeyapata kwa Magaya, ninajiona mimi ni mtoto ambaye ninaweza. Kwa hiyo siko mdhaifu tena kama nilivyokuwa hapo mwanzoni. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, pia kwenye fani yangu mambo yameenda. Na kingine sasa ambacho alitufundisha ni connection. Make sure unakuwa na connection na watu wakubwa. Make sure kwenye simu zako kuna namba za matajiri. Usiwe na namba za watu ambao kila siku mnaongea habari moja. Hakikisha una namba za watu ambao wanaweza wakakusogeza hatua mbele katika maisha yako. Basi kuanzia leo ndugu yangu, hebu mtafute huyu Yesu kwa kupitia huduma hii ya PhD Ministry. Ofisi zao ziko maeneo ya Akiba pale. Unaweza ukaenda au unaweza ukawatafuta kwa kupitia namba zao zinazoonekana kwenye skrini. Na kukaribisha sana, karibu. Usiendelee kuwa mdhaifu, wewe ni mtu mkubwa.
When you're building a double-story house, the foundation goes deeper. But if you're building a normal house, there's no need of going deep. The bigger the testimony, the bigger the temptations. Sometimes, if you want to testify big, there are other things that you need to cut off.
What you are financially, what you are socially, what you are spiritually is a harvest of the past years. What we are going to harvest 5 years to come can only be planted now.